Ambao kupitia nyinyi wanahabari wenzangu mtaenda kuwahabarisha au mnawahabarisha juu ya press conference hii ambayo kwangu na kwa familia ya mpira ina umuhimu wake. Neno la kwanza ninaloweza kulitanguliza katika mkutano huu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote, namshukuru kwa kila kitu. Yeye ndio ametufanya leo tarehe 22 majira haya ya mchana tukutane tuzungumze, na yeye ndiye hupanga yajayo na yaliyopo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini la pili, mtania radhi kidogo, kifua changu hakiko barabara. La pili ni kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine katika kipindi cha miaka miwili nyuma waliendelea kunitia nguvu, kuniasa, kunishauri na kunipa hamu au ilhamu ya kutokukata tamaa. Hapa shukrani hizi kwanza nizielekeze kwa familia yangu ambayo leo nimekuja nayo hapa. Nimekuja na mke wangu aliyepo kulia kwangu, lakini nipo na mama yangu mzazi aliyepo kushoto kwangu. Yupo dada yangu wa kwanza ambaye yeye anaishi South Africa na familia yake, akitoka yeye huyu ndio nafuata mimi. Lakini pia nimekuja na mtoto wangu wa kwanza. Hawa majina yao wanafanana, huyu anaitwa Hamida Sande Manara, yule anaitwa Hamida Haji Manara. Lakini niko na wazazi wangu nyuma kama mnavyowaona, mama zangu wadogo, niko na watoto wangu wengine, niko na wadogo zangu. Kwa hiyo nimeamua kuja na familia yangu kwa sababu bila wao ningeweza kusheka. Wamenisaidia sana kunipa nguvu, lakini waliniomba sana neno subira. Mama yangu alikuwa anasema miaka miwili mingi na si mingi, kama ukiwa na subira utaiona itaisha kama upepo. Alikuwa akinisisitiza sana neno la subira, subira, subira. Nakumbuka kuna wakati naambiwa, bwana, itabidi ukate rufaa CAS. Akanambia, kwa ridhaa yangu mimi kama mama yako sikuruhusu tena kukata rufaa. Wewe baki na subira, kama Mwenyezi Mungu ameandika miaka miwili utaimaliza na utarudi katika shughuli zako. Familia yangu imenisupport sana. Alhamdulillah, nina familia imara, huwa inanisupport kwa kila jambo na wananitia nguvu kwa mazuri na changamoto. Always imekuwa upande wangu, na mimi nawashukuru sana familia yangu. Bahati mbaya leo tuko tuni na baba, lakini mnafahamu ametoka kufanya operation juzi, nikamwambia abaki nyumbani, si vizuri akauchokoza chokoza mguu. Lakini familia nzima nawashukuru sana kwa support yenu. Lakini lazima nishukuru na serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.